Huyu Chichi amelewa already.
Haya.
Tayari akili yake iko sawa.
Chichi nitumie, kwani ni kesho? Kwani mimi nataka kupeleka kinywele yake wapi?
Unamwambia kutumia uchi wake. What do you mean?
Bwana, wacha nikwambie, mimi nimesema hivi, kama mtu mwenye ako na kinywero yangu wallahi inaonekana hivi ni kinywero, akuja aonyeshane. I swear.
Sawa.
Hivi unaweza onyeshana kinywero yangu onyeshane hivi.
Sasa wacha nitumiwe saa hii.
Mnasema sijawa
Watu 12,000. Kama mtu akuona
mnasema sijawa mtu yeyote mwenye ako na kuma yangu anaweza kuja aonyeshane, akuja aonyeshane.
tulia sasa wewe tulia. Guys, my number is on the bio. Kama uko na uchi ya Chichi, tuma WhatsApp. Our WhatsApp is as active while we are on air. Haya, nishafungua big screen ya kuona kinywele ya Chichi. Wacha ingie nikutumie. Haya, guys, kama uko na kinywele, in fact, nyinyi wote mnitext hi WhatsApp niwatumie. Mnani joke. Kila mtu text hi WhatsApp. Nyinyi mnacheza na mimi. Kila mtu text hi ama sema tu Omondi FM. Haraka haraka.
We Chichi umemute. Unajiongelesha mwenyewe Olundi.
Nasema mtu ako na kuma yangu akuje aonyeshane. Akuje, mwambie akuje aonyeshane.
Sawa. Nipe tu few minutes.
Mwambieni akuonyeshe kuma yangu hivi ndio hii ya Chichi.
Nipe tu few minutes.
Alete. Mtu yote ako na kuma yangu leta. It's been only 3 months on TikTok. I'm going to
Utastuka. Utastuka.
one year.
TikTok imesema tukutoe. Next time ukunywe pombe na kutoa. Wachana pombe kabisa. Tumeni love emoji haraka haraka. Usijaribu kunywa pombe kwa live, otherwise utajikuna mkundu.
Hii.
Chukua weka kwa kikombe. Weka kwa kikombe kunywe kama chai.
Ila wanawake wengine pia mnashangaza sana dunia. Mungu amekutoa mbali, umepitia magumu sana.
Wewe ndio upeleke.
Man.
Mwisho wa siku Mungu amekuleta kwa limelight, Mungu uonekane, uweze kujisaidia na familia yako.
Man.
Badala ufocus uchukue opportunity vizuri, umeenda umeitumia vibaya, unaanza kulewa, unapeana mautamu left right center.
Anaanza kulewa.
Mwisho wa siku yani, jamani,
Bostani, nimesema mtu mwenye ako na kuma yangu aonyeshane. Wachana na kuniambia venye
tatizo sio.
Chichi si nimekutext.
nimetumia na sijatumia.
Chichi nimekutext nitumie.
Situmii.
Chichi nimekutext. Haraka haraka.
Oh, wewe ndio utakuwa wa kwanza kunianika.
Mimi niandike kuma Chichi.
After watu wa US wamenitisha pesa mingi sana nikakosa kuwatumia, wewe ndio kuwa wa kwanza kunianika.
Mimi niandike kuma ya Chichi. Chichi atoka kijiji jana. Kuma ya Chichi. Hiyo ndio kuma ya mwisho yenye watu wanafaa waone.
Kuma yangu na hakuna mtu mwenye ameona kuma yangu isipokuwa mtu mwenye amenidinya hivi live hivi.
Sasa wacha nitumie mtu amekudinya pesa nitumie.
Siwezi. Leta hiyo kuma, hata mimi nataka kunyonga nayo. Niko na vifaa, niko na vifaa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Napatana na sharp boy na amua kuwa blunt boy. Ha? Natoka ushago na wacha shida ushago. Ha? Nikiwacha shida ushago nakuja Nairobi. Napatana na sharp boy, Kenyan Prince. Prince Chala. Napatana na watu kubwa kubwa. Akina Sammy Boy. Sharp boys. Alafu naamua kuwa fala. Is it even applicable? Huh? Is it even applicable? Huh? Napatana na Sharp Boys, Kenyan Prince, Prince Chala. Huh? Akina Amin FX. Napatana na watu wakubwa wakubwa. Watu wanaweza nifundisha how to escape poverty. Huh? Dimosa. Kizungu inapangwa, Conman anapanga kizungu mpaka unasema ya ya ya. The Mosa has mastered the art of language fluency and slow talk. You see, when you are a conman, you speak good English and you are very fluent. Hiyo amekuosha. Sawa sawa. Hiyo amekuosha. Sijawahi ingiza kichwa pahali. Sijawahi ingiza kichwa pahali. Ile kuna hii mazingaombwe ingine. Kuna hii mazingaombwe ingine imeingia TikTok last week kama imeparara. Kama Olonde Tingo Chiek.
Inaitwa Chichi. Kuna hii mazingira ingine imeingia TikTok juzi kama mkundi imehang mafi hivi. Inaitwa Chichi. Iti anaanza kuaddress wazee. Ha? Kuna hii mazinga umbwe saa hii ndio imejua kupaka makeup. Imeingia TikTok kama mkundu imehang hivi mafi. Iti sasa imeanza kuaddress wazee wa kijiji. Ha? Kuna mazinga umbwe hapa ilikuwa imeparara hapa inakaa zile scarecrow kwa kijiji. Imeingia TikTok hapa juzi. Sasa hii ameanza kuwakati ana address wazee wa kijiji. Utafukuzwa kwa kijiji. Chichi, utafukuzwa kwa kijiji. Na umejua sisi nayo, you know sisi ni kina nani? We are a movement. Utafukuzwa kwa kijiji hivi karibuni. Hii TikTok mmoja isema kiongea yusiki hata wewe hauna bahati. Sawa? Kuna mazingaombwe imekuja TikTok hapa juzi. Ha? Sasa imeanza kukanyaga wazee. Ha? Imeparara kama Chuka Kenya Prince. Ule anavaa adult diaper. Tofauti ya Chichi na Chuka Kenya Prince ni jenda. Chuka Kenya Prince anakopa mpaka 100 ya lunch. Ha? Chuka Kenya Prince anapaka mpaka 100 ya lunch. Niko na evidence. Kwa hivyo Chichi tulia. Chichi tulia, wachana na wazee. Sometimes if you go anywhere adults are, you either behave like adults or you respect the adult. Vitu ngapi? Wakati mwingine hizi hautawahi fundishwa na ulimwengu. Sawa sawa. When you go anywhere, sawa sawa, ukapata wazee, you have two options: behave kama wazee ama heshimu wazee. Sasa Diamond wa Kenya na kubleach, ulibleach ukakataa kutahiri. Ha? Bro, hujatahiri na unalala na TikToker. Hauna akili ama? Ulibleach ukasahau kutahiri. Chichi, usiwahi ambie mwanaume in the 21st or whichever century we are. Kuna vitu mbili huwa zinamaliza mwanaume completely. I want to tell this to all ladies. I've seen TikTok people are using it as a weapon. Kuna vitu ngapi peke yake? Hata ni vitu tatu. If you finish a man, say three things about the man. Number one, that huyu jamaa hana nguvu za kiume. Kuna vitu tatu inamalizanga mwanaume completely. Mwanaume hana nguvu za kiume, mwanaume hana pesa, na mwanaume hajatahiri. Those things lower self-esteem of a man to the ground, especially hapo kwa kuginini, kutotairi ama kutokuwa na nguvu za kiume. You will never prove yourself. Pesa unaweza chukua loan, unless sisi wenye tume wawaseko rabe pap kai juniwa, unless sisi kama sisi tumeshapiga kiwanja, watu wanatujua. Kama ni mtu kama hajai, yani hakuna previous experience about nguvu za kiume. Sawa, I'm telling you these things because I'm the only person who can say them. Hakuna kitu inamalizanga mwanaume self esteem kama ile kitu Chichi alifanya jana. Sawa, kama ile kitu Kiki alifanya jana, kuambia mwanaume hana nguvu za kiume Uli. Na kuambia mwanaume hajatahiri, hiyo mtu umemaliza self esteem completely. Number one, there is no any day he can prove that ako na nguvu za kiume in a public domain. There is no any day atawahi prove ametairiwa in a public domain. Huyo umemaliza self esteem completely, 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 completely. So Chichi, ulifanya vibaya. Ni venye wewe ni mjinga, ni venye Chichi ni zile nini? Chichi ni zile chokora za kijiji zimepata tu ka views kadogo. Usiwahi ambia mtu sikufurahia. Nimepata hiyo recording na sikufurahia. Never tell a man ati hana nguvu za kiume. Never tell a man hajatahiri. Hizo vitu mbili zinamalizanga mwanaume self esteem complete. Utapata anaenda kutahiri akiwa hiyo age sasa.
Unaweza mfukuza mpaka atairi. Sawa? Unaweza mfukuza mpaka atairi. So wacha kuambia mwanaume ati hajatahiri ama wacha kuambia mwanaume ati hana nguvu za kiume. Every man performs to their level best. Mtu hana nguvu za kiume, mbora iwezi simama. Kama mboro ilisimama, ako na nguvu za kiume, ni venye ni tudogo. Inaeleweka? Ako na nguvu za kiume, ni venye ni tudogo. Sawa sawa? Because kama mtu amekuambia Diamond wa Kenya hajatahiri, hata wahi kuja kwa kamera proof, labda akitaka tu account iende. Sasa hiyo anaweza toa atuonyeshe na arudishe. Sawa sawa? Hata unless sikia Boscan. Unajua Boscan, sababu inaweza kuwa hajatahiri ni moja tu. Kuna wazazi hawaamini vitu kama hizo. It depends with what parent brought you up. Boscan, unaelewa sasa? Ni kuna wazazi wengine wanaona hizo vitu ni kama za ushetani. Unajua every parent with their own belief. Lakini mbona mtu mjaliwa akose kutahiri? Wasichana bado siku hizi wananyonyanga nini matumbo. I don't know. I don't know how sex bila kutahiri might sound. Na venye ile stuff used to annoy me. Ile kitu ya used to annoy me so much. Ni aibu, ni aibu. Nani kwa namba yake nimpigie? Let me check, let me check. Kama uko namba ya Diamond wa Kenya, nitumie sahi sahi. I want to check on the man. Oh, niko nayo. Wa? Hebu acha nimuulize hapo kwa kutahiri. Hii lazima niulize. Mimi sioni Boscan kwa live. Ako black, unamuona?
Walai wa Kolo, ngoja nikuambie kitu. Habari zenu, habari za kushinda majirani, habari za asubuhi. Natumai mko salama salmini. Wanaume watahiri bwana, haiwezekani.
Kweli.
Unajua sometimes ukisema kwamba eti love self esteem inamalizwa, hapana. Mtu lazima atahiri, atoe uongozi. Wanawake wengine wanatuvumilia tu for no reason, unaona? So na ni ukweli, kwa sababu ukiangalia reaction ya huyo jamaa alivyojitokeza leo, inaonekana ni ukweli kabisa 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 kabisa.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Yaani ameishiwa nguvu, ameishiwa power. Watu wakatwe bwana. Unajua una sometimes mwanamke ukiwa naye kimahusiano, Kolo anashindwa kukuambia reality kwa sababu bado anakupenda, but ukimwondokea tu anaamua kutoboka ukweli utoke, yani mradi tuende ukatoe hiyo sweta, mkono wa sweta.
Kweli.
Unajua hiyo ngozi huwa inaika maugali, unajua hiyo maugali sasa unashtuka ni au hujatahiri na wewe, kwani hujui
Hebu nikae, wacha niende nikae, wacha tu, wacha nikae hapa nisikie udaku. Umejua kitambo haitwi ugali. Kitambo kama sijatahiri ulikuwa unalala unaamka unapata imejaa ndoyo kama ume wet dream. So usipoosha vizuri inaanza kuform hizo kitu inakaa ugali.
Ni maugali hayo sasa. Hayo maugali yanatoa harufu, yanatoa harufu kama panya iliyokufa.
But ni uchafu.
Unaona? Sasa imagine unaenda kwa mtoto wa wenyewe, unampelekea mapenzi, unaonyeshana namna wewe unajua mambo, mwisho wa siku una ngozi tena ngozi kunuka. Ah, watu watahiri bwana, hakuna kumtetea mtu hapa.
Sana. Inajanga uchafu sana sana sana.
Sasa umeangalia mbali na hayo, ile tattoo ya ule jamaa alikuwa Chichi alikuwa amechora hapa kwenye mapaja hapa hapa, ameenda kuchora maua.
Yeah?
Imagine.
Ashatoa cha juu.
Ala, kwani uko dunia gani? Haijaishia hapo. Na huyu huyu aitwaye nani, Diamond amesema anaenda kuchora chura chura hapa kwa kifua chake alipoandika jina la Chichi. Maana yake eti Chichi ana sura kama ya chura. Can you imagine? Unaangalia chura baharini, gororogogogogo, gororogogogo.
Namna anavyokaa na macho yake ya pembeni pembeni. Haya mambo ni mazito bwana, mambo ni mazito sana. Hatujui tutaficha wapi sura zetu majirani. Yaani udanyeni left right center. Kawera naye ni nani? Saa ngapi asifute tattoo ya Mwiti akaenda akachora ya dokta?
Alichora ya nani?
Kwani hujui mambo?
Ule daktari.
Alisema eti Mwiti aje Mdinya, kwa hiyo ameweka tu jina yake tu hapo ajulikane, kwa hiyo lazima ikie daktari.
Na nikuulize.
Na ukumbuke Kawera na
Niko na swali. At what point mtu huwa anachora tattoo ya boyfriend hata sio bibi ama bwana?
Mimi nafikiri wanakuwa wamerogwa. Sasa we niulize ni how ni inakuwaje mwanamume hajakuoa, mwanaume ana future na wewe, ni broki broki, amekuja tu from nowhere eti unachora tattoo kuonyesha mapenzi. Nani kasema? Huo ni urubuni, ni pressure kutaka kuprove a point kwamba mtu uko kwenye maisha yako, kumbe kila mtu ana mtu wake bwana. Kwa hiyo unayempenda na anapenda mwingine, ndio dunia ilivyo.
Asiyependa mwingine asiyependa
Mbona wanacheka? Ndo dunia inavyokuaga, ni ujinga mtupu. Sasa angalia, utachora tattoo za watu wangapi kwa mwili? Ukichora ukifuta, ukichora ukifuta, mwili wako umekuwa kama ubao wa shule.
Lakini okay, mimi niko na swali jirani. Kama niko live, sawa? Niko na swali Bosskhan. Why would mbona mtu wa kidogo tu niarifu huyu kwamba
Sasa mbona huyu anapigiwa simu tena?
kidogo niarifu huyu kwamba niko live. Kidogo tu.
Kwa nini namba yako official ambayo mtu anaweza kukupigia unaikaga kwa live? That's big mistake.
Hiyo sio namba, hiyo sio namba,
Tafuta simu nyingine. Ni wapi?
hiyo sio namba, hiyo ni WhatsApp call, ni WhatsApp call.
Snapchat. Sasa WhatsApp gani unatumia hapa sasa? Si unaituma unaweka kwenye simu nyingine.
You cannot dictate how I use my expensive gadgets. Enda uangalie Chichi huko na iPhone zake.
Umanyo kwa expensive what? Olundi. Hapana.
Haya, sasa swali yangu ni
Kama hutaki kusumbuliwa.
Swali yangu ni mbona mwanamke ambaye mwanaume hajatahiri? Acha nikwambie Bosskhan.
Ami nimependa.
Mimi nimeona huyu jamaa leo asubuhi live mpaka nikamhurumia vibaya sana. Vibaya. Kwa sababu self esteem huwa inaisha.
Na ukumbuke amenyamba. Na ujue leo ghafla nani huyo anaitwa Diamond. Kuna namna alivyokaa vibaya. Wala amepiga bonge moja la mnyambo. Nilikuwa hapo nikashtuka. Nikasema labda ni moyo unashtuka kutokana na hizi taarifa za kutokata za kutotahiri. Watu wakaambia mbona nyamba? Akaambia hamtaki nipumue. Unajua hizi mambo watu watauana na pressure. Can you imagine katika watu 5,000 unaambia mtu hajatahiri.
Sana.
Haya mambo ni too much information. Ngoja ninywe maji kidogo tuendelee na mtaratara.
Hey. Guys, kama wewe ni dem na uko hapo, okay, it is I agree with Bosskhan kwamba wanaume pia watahiri, lakini mazee, nyinyi hamjui. Hakuna kitu inamalizanga mwanaume kwa nini? Kwa ground kama kumwambia ati hajatahiri. Nani kwa namba ya Chichi? Chichi maybe ako na hata evidence. Nitumie namba ya Chichi WhatsApp guys. Nione venye kitu nakaa. Yeah.
Na imagine wamesema kwamba Wajaluo wengi ndio hawatahiri. Sio mimi nimesema.
Sijui mbona watu wanasemanga hivyo, na mimi nilikuwa naona huku kwetu.
Jana usiku nikiwa kwenye mwecheche napiga story walisema Wajaluo wengi, lakini mimi Otisi nimetairi, niko tu vizuri na kichwa kama cha Abunumuasi.
The year.
Kiko tu sawa. Thank you, ngoja ni mute.
You see, nikiwa ushago tulikuwa tunachukuliwa mashule. I was circumcised in 2012, okay, nikiwa class 6. Tulikuwa tunachukuliwa na magari tunaenda kutahirishwa.
Hayo Mondi.
Mambo Chichi?
Niko poa. Bosskhan, uko vipi?
Nacho. Okay, Chichi, tuko poa na Bosskhan. Bosskhan nataka ku unmute. Uko aje?
Niko poa.
To God be the glory. Ilikuwa aje? How was it?
Hey.
Ala, ngoja Chichi, ngoja kidogo, ngoja kidogo, tukue honest.
How?
Tusiharibie mtu jina. Are you sure?
Niambie. Kama mtu hajatairi hajatairi, hakuna kuharibiwa jina. Kwani Wajaluo hamtairingi?
Hapa, hapa. Sawa, hapa.
Na singo bado anapumua. Kwani amtairi? Lakini kusema ukweli Omondi.
Sisi tunatahiriwa, mimi na sisi hujamjaliwa wapi? Na kwa siku hizi unapiga toto.
Alafu ati ako na audacity ya kuniambia ati atatairi akifika 50 years. What the fuck?
Ngoja, hajatahiri ya ukweli.
Yeah, mimi siwezi kuja kuwanini.
Na ni nini ilikusukuma?
I'm just saying.
Ni nini ile kusukuma kuja uanike uchi yake? Okay, huyu jamaa kwa aje kimapenzi, kifedha, kimahusiano, socializing, private life?
Wacha nikwambie, wacha nikwambie Omondi, mimi mwenyewe ndo nilifukuza mtu kwa nyumba yangu nikamwambia toka uende. Kama hakuna kitu yenye unanisaidia nayo toka. Ndo toka.
Na siku ulikuwa wanakufanya, hebu Bosca unmute ulize maswali juu mimi naona ni kama naweza uliza maswali mpakala.
Lakini pia msema kweli, mpenzi wa Mungu, unajua mimi wasilazi mboga kwenye ugali. Lakini Chichi, wewe ulipotoka kwa Mkamba, do you remember nilikuambia kitu gani? Mi mambo yangu huwa ni prophet kani, nikiongea mambo hujitokeza. Nilikuambia unatoka kwa Mkamba, ni muda muafaka kujielevate na kufocus na maisha. Chichi, huku nisikia, nikakuambia uache kunywa pombe kwa live, focus uweze kulea mtoto wako ambaye ndugu zako hawampendi.
Nilimwambia.
Chichi, huku nisikia. Mwisho wa siku, angalia, umeishia kuchora tattoo ambazo sasa hivi umechora maua, umeishiwa kuibiwa utamu na nyege, umeishiwa kupewa mboro ambayo haijatahiriwa. Sasa hivi unapitia magumu, unapitia mazito. Too much information. Sasa angalia, umebaki tu na lipstick ya red kwa mdomo huku ukijuta. Halo.
Focus na shingo, focus na shingo. Chichi. So huyu mtu umesema okay, ni nini ilikuwa attract kwake? Hebu tell us. Umejua because ama ilikuwa tu views. Nini ilikuwa attract kwake?
Hakuna ali okay, tulianza kuongea na Diamond nikiwa kwa nani, kwa Mkamba. Before nitoke kwa Mkamba nilikuwa bado niko na tunaongea na Diamond hapa na pale, anani advice, ananiambia kama unaona huko kweli unapitia mambo mengi, toka uende ukapitie, toka uende kwako.
Oh, alikuwa na kuadvise.
Haya, alikuwa ameni invite kwake mara mingi sana,
Oh, na haukuwahi enda.
sikuwahi enda, so hiyo kitu pia ilimuumiza na
Sasa siku mlikosana Mkamba ndio ukapeleka kinywero.
sikuwahi peleka, ilibidi yeye akuje kwangu cause mimi siendangi kwa mtu. Mimi sitakuwa
Oh, sasa mlikosana na Mkamba ukaenda uka
Kolo, ngoja nikupe reality. Huwa sifichi bangi kwenye mboga. Ngoja nishuke.
Ah, si tushuke. Umejua ule unangi na Don King. Don King ngoja tusikie udako alafu rudi. Umejua Bosca na Don King sijui wanaulizanaga nini. Mwanaume unatoroka mwanaume wenzako? Aje? Mwanaume unatoroka mwanaume zako? Ha? Unatoroka mwanaume zako? Hauna nguvu za kiume ama? Atakuja kunikanyaga. Wa, to God be the glory.
Kwa kizungu inaitwa self respect. Utajua mwenyewe huko. Mimi sikai meza moja na mtu ambaye hatuelewani.
Ah! Ah! Ah!
Siogopi mtu, sitaki kuzungumzia mtu, sitaki attention, but sikai na adui yangu meza moja, yani hivyo tu, yani ni kujiheshimu tu na maisha mengine kuendelea.
Ah. Ah.
Siko hapa kutukana mtu, lakini tu kwenda nalo. Nirudi kwa Chichi sasa.
Aya. Aya.
Inaitwa respect Kolo.
True, true, true. Aya.
Anyway, Chichi, kwa nini umeamua kusema huyo jamaa hajatahiri ikiwa ukiwa naye kwenye mapenzi ukienjoy utamu akikumwagia mara 7 kwa siku, haukuwahi kusema, umeamua kusema sasa hivi? Je, si kwamba uko bitter, umeamua kuachana naye?
Aki jirani, mi nilikuwa nataka mara mingi, lakini watu walikuwa wananikataza nisifunguke.
Hiyo ni ya kwanza.
Mi nilikuwa nataka kufunguka jirani, mara mingi sana.
Ya pili, ya pili na focus na shingo. Ya pili ni kwamba wewe social media, nakwambia nisikuchukii, sina muda wa kuchukia mtu kwa hii platform, sisi sote ni wapita njia. Unajua wewe uliona pressure baada ya Mkamba kuleta Nana kwa nyumba, na wewe ukakaa chini, kinywele kikipiga mnya, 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 kinywele kikipiga firimbi, ukaamua kusema hapa sasa ni muda muwafaka na mimi nilete mwanaume kwa nyumba ili tupimane nguvu na Mkamba tujue content inaendaje. Kumbe ukujua kwamba unapiana utamu for free. Anakojua, imagine mtu anakula kwako, analala kwako, ananyamba kwako, anakunya kwako, anakojoa kwako, na mkojo mwingine wa zaidi ambao haujatairiwa anakumwagia wewe. Can you imagine how inauma sana, inauma sana. Mimi kama kipenzi cha warembo roho inaniuma sana Chichi.
Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana.
Ulikosea.
Mimi kama chifu kufuliza kinywero ni uchungu sana.
Sasa angalia Ulifulizwa.
Na huyo alianza kulewa siku gani?
Sasa Sina huyu alianza, huyu ni malebo. Huyu alikuwa ni malebo chini ya maji. Kwani hujui ni vile tu ameamua tu kwenda. Unajua akiwa na stress huwa anaongea, huwa anakunywa.
Wewe hujajua hata nikiwa kwa Mkamba nilikuwa mimi niko mlevi.
Huyo hata kwa Mkamba alikuwa anakunywa.
Mimi nilikuwa niko malebo kutoka kitambo. Wewe leo ndio umejua ati nimeanza kulewa Omondi.
Sasa na mbona wanasema kuna video zako za matiti yanavurutwa? Ni video gani hizi tena mnataka kutuonyesha jamani?
Wacha nikwambie Boscan, video zangu zinakuja, lakini guys please. Eh? Inanipea stress.
Hmm?
Waambieni watoe once and for all, mimi nitulie akili niache kushinda nikikuwa na stress.
Ulinyonga na nani?
Waambieni tu wanipostie mara moja.
Ulinyonga na nani?
Ai,
Sina Kolo, mimi si kwa inbox yangu kuna chai mwecheche ya Chichi akinyonywa matiti huku akisema eti mwanaume alimwambia akinyonywa, sikia Kolo alimwambia, unajua mpaka anaenda kuchora tattoo.
uongo! Uongo!
Unaambiwa hakuna mtu mrubuni muongo mkubwa kama huyo Diamond. Diamond unaambia kitandani na maneno matamu kuliko maneno ya asali inavyotaga nyuki, inavyotaga nani, kuliko nyuki inavyotaga asali. Unaambiwa kwa kitandani eti huyo Diamond akifanya tombe tombe na huyo msichana alikuwa anamwambia namna akiamka asubuhi saa 2 atampandisha ndege kumtoa Nairobi ku Mombasa, Mombasa to Dubai. Ndo chanzo cha huyu mwanadada huyu unamwona Chichi kwenda kuchora tattoo. Mapenzi alikuwa amempeleka. Thank you Pendi, thank you, thank you so much my darling. Unaona, unaambiwa mpaka akaamua eti wanaenda Snapchat wanakuwa wanachukua mavideo ya mapenzi eti ni yao watakuwa kama kumbukumbu na hawatawahi kuanikana. Imagine Chichi amebaki na lipstick ya red kwa mdomo na kunywa bia na kupunguza stress na kutuambia namna mwanaume afanyeje aweze kutahiri. Ni ukweli mwanaume inasemekana hajatahiriwa, lakini pia Chichi wamesema tena wewe hujanywa mavuzi. Hatujui how is it. Pokea mic.
Niwaonyeshe, nitoe nguo niwaonyeshe mavuzi yangu, muone kama niko na mavuzi.
Ah, nitumie WhatsApp.
Nitoe niwaonyeshe au?
Ah, nitumie WhatsApp, tumie WhatsApp.
Yeah.
Ah, mi mtu asinipigie saa hizi.
Nitumie WhatsApp saa hii tu kwa namba yangu kwa bio Chichi.
Nikuonyeshe wale kolo hivi mbele ya Mungu uone kama imenyolewa ama haijanyolewa.
Haina shida, nitumie kama nimeona ya Anabenta sawa.
Sina namba yako.
07.
Ngoja. Ngoja, ndo hii simu ingine, ngoja kidogo.
Haya.
Baby, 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 I'm calling you in a few. Just give me a minute, okay? Baby,
Huyu ni yule mlemavu. Ati baby.
Ngoja ngoja.
baby.
Kwani sasa hicho kinywero we na mambo ya baby hapa tuja kubebizana kwenye simu zetu hapa. Hamtatuonyesha mapenzi kwenye bando letu hapa, haiwezekani. Meanwhile majirani muendelee kunifollow na hii account. Ni focus hapo Kolo. Mbona unataka hicho kinywero akutumie mwenyewe hapa na sisi wote kwa hapa? Majirani watapataje utamu?
07 07. Aya, nani?
Ya tuonyeshe tu hapa.
5756 5756
Guys, follow my backup account. Ngoja Kolo. Kidogo tu. Guys, follow my backup account. We are 10 followers. Follow my
Sasa tuonyeshe tu sisi wote. Wacha tuenjoy wote hapa kama unajiamini.
075756
Kolo, mbona akutumie mwenyewe bwana?
57.
56
Nyamaza Boscan. Ah. 0757
56
56
79 38.
Nimesema wewe hapana, nimeharibu.
79. Ah, Boscan, unataka wewe uone.
Sitaki. Wewe
Basi nikutumie
Tutaipata tu, kwani
hapana kutuma
basi Boscan aone.
kama niko na kuma ya celebrities huyu ni nani sasa bro?
hapana, we mwanamke gani ambao ujiamini unataka kutuma?
Ah, wacha basi nitumie Boscan basi aone. Ni nini Boscan hutaki
Sitaki,
Hapa
nitumie?
sitaki.
nitumie kwani ala
Ajiheshimu. We mwanamke jiheshimu, acha kutuma uke wako kwa mtu. Na unaweza ukatuma kweli, nikikuangalia akili yako haiko sawa.
kwani tofauti ya uke yake na anapeta na ya celebrities ni no
0757567. Ah, acha
Hapana, si kila ng'ombe kwenye.
5756.
ah.
Mimi sitotoka hapa.
Wewe nyamaza, tumie kuma nguo 57 56 79 38.
Mimi ni mwache kunimute, sitaki, mwache kunimute. Hakuna kutuma uchi we Chichi.
Omera tuma kuma ni kuma, kwani anapenda ni gold? Si pia tuliona kuma yake hapa ha?
Sasa Chichi, utakuja kunikumbuka.
Okay.
Ngoja ni mute, ngoja ni mute.
Hakuna kukumbuka, hakuna regret regret bro.
Nikutumie wewe.
Hii kuma itamuuza kuliko anything else.
Boscan, nipe namba yako nikutumie.
Nitumie Chichi toke.
Sitaki kinywero, sitaki kujiaibisha. Una watoto wanakutazama ni future.
Kuma ndio inatoa watu nje. Omera tuma
Atanianika.
Ngoja.
kuma yako. Na tuma V1.
Utakoma, hii ni TikTok.
Kwani niko na simu moja, tuma V1. Kwani kuma ni nini bro? Nani TikTok sijaona kuma yake?
Utakoma. We jianike, we jianike tu
Na kwani mbona
Celebrity mgani nimeona
utakoma.
unataka kuona kuma yangu hivyo Mondi, na venye unasemanga kuma yangu inakaa kukaa vibaya, inakaa kukaa chafu.
kuma yake hapa? Ona Chichi, hakuna celebrity sijaona kuma yake TikTok.
Unataka tena kuona
Sasa wewe ni nani?
yangu hujaona na ndo nataka kuona.
Sasa wewe ni nani?
Oh!
Wewe umetoka kwa kijiji jana.
Na yangu hujaona ndo nataka kuona.
Kukuma hata hajafanywa waxing jameni. Anyway, 57 56 79 38. Wacha nikutext. Let me text.
Boscan nikutumie wewe.
Ama wacha nikutext, hold on. Nimetumia namba yako hapa.
Hebu nifungulie.
Namba yako ni hii imesha 37.
Ni hiyo.
Sawa, to God be the glory.
Waswahili wanasema akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake.
Bwana waacha hata kujifanya hapa nitumie. Nimekutext. Kwani ni kesho? Wacheni msichana pia ajimarket apate hao wazungu mnanyoka na wao. Nyinyi mnataka kae tuko kijiji kazi yake ni apate akina Diamond akina Mkamba. Choke, enda fanya waxing, leak your video. Sawa? Enda fanya waxing jili kutrend. Utapata the moment, acha nikuambie. Saa hii Cheryl Gabriel anatafutwa na politicians. That is the one fact.
Hey, utanitafuta na
Hakuna mtu anajua saa hii. Cheryl, unaona venye Cheryl alikuwa na kuma safi. Saa hii anatafutwa na ma politicians, ma MP, ma governor ndio wanamtafuta.
Kolo, Kolo, stop, Kolo, stop it, stop it, stop it, please.
Ah, see, I'm saying the truth. Wewe shauri yako enda usimp na huko.
Ah, mimi sasa ninasimpia Chichi.
Enda utoe simp na huko. They are me I say what I want to say, not what you want to hear.
Hapana, ambacho mimi sikitaki.
Eh, nasema ukweli.
Kolo, huyu demu si uniache niongee, lakini kumanyoko hii.
Nasema ukweli.
Huyu Chichi amelewa already.
Haya.
Tayari akili yake iko sawa.
Chichi nitumie, kwani ni kesho? Kwani mimi nataka kupeleka kinywele yake wapi?
Unamwambia kutumia uchi wake. What do you mean?
Boscan, wacha nikwambie, mi nimesema hivi, kama mtu mwenye ako na kinywero yangu wallahi inaonekana hivi ni kinywero, akuja aonyeshane. I swear.
Sawa.
Hivi unaweza onyeshana kinywero yangu onyeshane hivi. Si mnasema sijawa,
Sasa wacha nitumiwe saa hii. Watu 12,000. Kama mtu akuona
si mnasema sijawa. Mtu yeyote mwenye ako na kuma yangu anaweza kuja aonyeshane, akuja aonyeshane.
tulia sasa, wewe tulia. Guys, my number is on the bio. Kama uko na uchi ya Chichi, tuma WhatsApp. Our WhatsApp is as active while we are on air. Haya, nishafungua big screen ya kuona kinywele ya Chichi. Wacha ingie nikutumie. Haya, guys, kama uko na kinywele, in fact, nyinyi wote mnitext hi WhatsApp niwatumie. Mnani joke. Kila mtu text hi WhatsApp. Nyinyi mnacheza na mimi. Kila mtu text hi ama sema tu Omondi FM. Haraka haraka.
We Chichi umemute. Unajiongelesha mwenyewe Olundi.
Nasema mtu ako na kuma yangu akuja aonyeshane. Akuje, mwambie akuje aonyeshane.
Sawa. Nipe tu few minutes.
Mwambieni akuonyeshe kuma yangu hivi ndio hii ya Chichi.
Nipe tu few minutes.
Alete. Mtu yote ako na kuma yangu leta. It's been only 3 months on TikTok. I'm going to 1 year.
Utastuka. Utastuka. TikTok imesema tukutoe. Next time ukunywe pombe na kutoa. Wachane pombe kabisa. Tumeni love emoji haraka haraka. Usijaribu kunywa pombe kwa live, otherwise utajikuna mkundu. Chukua weka kwa kikombe. Weka kwa kikombe kunywe kama chai.
Ila wanawake wengine pia mnashangaza sana dunia. Mungu amekutoa mbali, umepitia magumu sana.
Wewe ndio upeleke.
Man.
Mwisho wa siku Mungu amekuleta kwa limelight, Mungu uonekane, uweze kujisaidia na familia yako.
Man.
Badala ufocus uchukue opportunity vizuri, umeenda umeitumia vibaya, unaanza kulewa, unapeana mautamu left right center.
Anaanza kulewa.
Mwisho wa siku yani, jamani,
Boscan, nimesema mtu mwenye ako na kuma yangu aonyeshane. Wachana na kuniambia venye
tatizo sio.
Chichi si nimekutext.
nimetumia na sijatumia.
Chichi nimekutext nitumie.
Situmii.
Chichi nimekutext. Haraka haraka.
Oh, wewe ndio utakuwa wa kwanza kunianika.
Mimi nianike kuma Chichi.
After watu wa US wamenitisha pesa mingi sana nikakosa kuwatumia, wewe ndio kuwa wa kwanza kunianika.
Mimi nianike kuma ya Chichi. Chichi atoka kijiji jana. Kuma ya Chichi. Hiyo ndio kuma ya mwisho yenye watu wanafaa waone.
Kuma yangu na hakuna mtu mwenye ameona kuma yangu isipokuwa mtu mwenye amenidinya hivi live hivi.
Sasa wacha nitumie mtu amekudinya pesa nitumie.
Siwezi. Leta hiyo kuma, hata mimi nataka kunyonga nayo. Niko na vifaa. Niko na vifaa. Leta.
Na kasichana yenyewe God send good opportunity to wrong people. Good opportunities locate wrong people jamini. Magitango.
Nimekuambia leta kuma yangu, hata mimi nataka kunyonga nayo.
Ngoja.
Tuone leo, kwani ni kesho? Kwani ni nani ako na kuma yangu?
Sawa.
Mwambieni alete tuone. Hai? Kama imepanuka hivi inaonekana, leteni. I swear before God, leteni nione kuma yangu leo. Kwani mnanibebanga aje? Mnadhania ati kwa sababu vitu zimehappen venye zimehappen mimi naweza enda kupeana kuma yangu left, right and center? I'm not that cheap.
Wewe. Wewe ongea tu hapo.
Leta! Kolo, leta!
Oh hey.
I don't fear anyone. Leta. Wacha kuniambia wewe wewe, mimi si kwani naogopa. Leteni. Siogopi mtu yeyote. Mi hakuna shit naogopa.
Haya. Wewe utajua the power of TikTok. Tulia.
Leta kuma bro.
Utajua the power of TikTok in this situation.
Mi usini advice ai.
Na hii kilianza kulewa siku ya wanyathiwa. Aki God sends good opportunities to wrong people.
Hii imepata fame nyingine mzuri sana.
Ninaomba mnifollow majirani ambao mjanifollow. Thank you, very important. Nikisubiri kuna vuende napokea data.
Kama hujanifollow ni follow pia guys. I need like 10K followers. Is that now niko 3 point niko 7 point I think 3. Ni endeleeni kunifollow guys. Baby.
Kiwoi. Hakuna kitu huwa inaniuma kama mtu atoke kwa kijiji halafu aanze kubehave ni kama anataka kurudi kwa kijiji. It really pains me a lot. Na ndio maana naambianga watu kila siku. Unaweza toa mtu kwa kijiji lakini huwezi toa kijiji ndani ya mtu. Diamond,
Niambie kichwa kubwa.
uko aje bro?
Uko poa?
Man, sijafurahia venye nyinyi umeanza drama za TikTok mpaka mtu anaanza kukuloa self esteem ati hujatahiri ati huna nguvu za kiume. I don't like that bullshit.
Ah.
Hebu ona vitu zingine za kukuloa tunazo au mregulate hizi man. Umejua hiyo kitu huwa inamaliza mwanaume self esteem.
Ah, mimi sijamaliza unajijua. Mimi siko hivyo venye nasema.
Kwa hivyo umetairi.
Eh.
Nitumie sura na mbora viwanja.
Uko na ujinga. Bado ni kwa ile mrengo ingine.
Kwani ukimboro ya mwanaume mwenzako inayo?
Ah, si mi tuko TikTok. Tuko TikTok lazima tu verify. We don't care mrembo. Sahi hatujali kuhusu mrembo. Just my friend, wacha nikwambie. Niko live na nimemute na watu 15,000.
Haijatairiwa, mwambieni atume viewers. Wallahi Omondi ukiconfirm kama ametairi ukuja uniambie.
Na hiyo jina imeharibiwa na watu wengi sana. So kama unaweza tumia mimi niseme tu guys wenyewe wametairi, sharp, tuma viewers.
To confirm. To confirm.
Ah, okay, sasa nikuulize ndugu yangu.
Haya, alafu ya pili.
Eh?
Nilikuwa nataka kuuliza kitu kingine ya maana hapa. Ona kidogo. Cheki. Si unitu, amesema mtu yote kuna uchi yake nitumie. Si nini? Si ucheze kama wewe. Cheza kama wewe.
So now hii sasa hii call ni ya kazi gani? Ungenipigia ndugu yangu kama uko live.
Si nimemute.
Eh? Niko sure aje umemute.
Sikuje kwa oh, uko na simu moja na wewe ni Diamond.
Nitafutie msichana mmoja nidinye na wakuja wapewe hiyo story. Tafuta msichana mmoja mrembo.
Ndio uende umeze blue pill ukuje upate nguvu za kiume umrarue.
Na ukubali kupima ukimwi yote, apimwe kila kitu.
Hakuna nguvu za kiume, kata hiyo simu.
Hapana, inasemekana ati wewe ulikataa kupimana na Chichi.
Hata.
So nipime kwa live, hiyo naweza pima kwa live on camera.
Na mbona ya Chichi hukupima ama you thought walipima na Mkamba alikuwa sawa?
Ah, mi yangu ninapimanga kama napimanga daily, hata sina yeye. Mimi sikumdinya kwanza.
Mbona eh?
Mimi sijai dinya odem, sijai dinya odem. Mimi naweza dinya msichana kama huyo.
Kanyaga singo ati haujai dinya Chichi.
Sijawahi na siwezi.
Mbona ni mchafu ama ni nini?
Imagine
Si mchafu, ni msafi tu lakini si type yangu.
alisema tena sura kama chura.
Kuma ni inakaa sepi ya umuo.
Sijui, sijaiona venye nakaa pia mimi.
Bro, si mlikuwa mna clout hapa?
Ilikuwa ni clout, haikuwa ni kudate.
Haujai date udem?
Sijai date, ilikuwa ni clout. Wewe kuna mtu anaweza amka asubuhi na chore tattoo. Ukutane na mtu leo na kesho chore tattoo, inawezekana. Wewe unaweza? Ha?
Okay, mbona huku mkula na venye mlikuwa mnakaa mpaka night nini night hours?
Ha?
Mwambie alikuwa anaishi kwangu, mwambie akuonyeshe boxer yenye amevaa kama
Si mlikuwa mnaishi pamoja?
Bro, clout ilipangwa.
si white ama navy blue.
Kila kitu ilipangwa, kila kitu, hakuna mtu alikuwa na date mwingine.
Mwambie akuonyeshe boxer.
Sawa?
Mm.
Omondi mwambie akuonyeshe boxer
Eh, mimi sijai date msichana.
Na hujai mkula, just be honest.
kama hajavaa white ama navy blue.
Sijawahi. Sasa nimkule mbona?
It's just mwambie akuonyeshe boxer.
Na niko na demu yangu, mimi na date.
Mwambie akuonyeshe boxer kama si white ama navy blue, wallahi uniambie saa hii.
Oi. Oi, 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 oi.
Na mwache kunipea pressure. Mimi mtu asiniletee. Mimi niko na demu yangu na niko na Muethiopia actually. Si mimi si dating wa Afrika.
So huwezi date mtu kama Chichi?
Siwezi, sisema mtu kama Chichi. Mimi siwezi date Mwafrika in general.
Oi. Kwa hivyo okay, na ye ameona mboro yako wapi?
Aulize huo best yake wanashindaga naye hapo, labda wanaangaliananga mboro kwa kama.
Oh, akona mwanaume huwa wanashindana kwa nyumba.
Eh, huo wanashindaga naye amuulize.
Huyu nani?
Anaitwa JB.
Actually she's full of shit by the way. Mimi siwezi address mtu ako full of shit. Ya venye sisi mchomea jina juu ya mtoto, but mimi sipendi hizo ujinga. I'm out of TikTok na hiyo ujinga. Mimi niko na family, niko na watoto watatu. Mkae mkijua hivyo.
Kila mtu na mama yake. Au nilizaa na mboro yake ama?
Wewe na acha kujifanya acha kujifanya watoto watatu.
Ah, okay, Mboro, okay, shida ni wacha nikuelezee Diamond.
Shida sio boss, tunadiscuss.
No, hamtulalia pia mwanamke.
Yaani asubuhi yote unanipigia kudiscuss kitu mboro hajaiona.
Kwa sababu haujatahiri. That is the that.
So
Okay, number one, wacha sasa ni
Hajatairiwa.
ninatumianga yako.
sikuwa nimejieleza. Kwa jina ni Omondi FM, mimi na mindingi biashara za watu, mboro za watu hivyo. Na alafu nagonganisha watu.
Hajatairiwa.
Sasa
Oh,
Na mbona waseme ananuka mdomo?
uona nini usiona chundi kai to nimeona nika confirm eti kara chundi cha nani? Sasa jamani nimekuambia mbona hujatahiri? Juu usiona chundi, unyako usiona chundi.
Unaona Omondi, what you can do, na huyo dem afanye venye anataka na venye anadai na venye anadai. Mimi I'm out of those guys in TikTok.
Na mboro yako alitoa wapi?
Na haijatairiwa.
Bro, can you guys do whatever you are doing? Me anatoa mboro yangu, mboro yangu alikuwa ni anajua mboro yake venye anakaa. Na huyo jamaa mwanaume wake yako anatoa wapi aje?
Haijatairiwa.
Wanaume wake. Kwa hivyo analetanga wanaume kwa nyumba na dinya.
Eh, hiyo ndo kazi yake.
Juu hata sasa hii naona kofia ya mwanaume kwa ukuta. Nilikuwa kwa live yake nikaona kofia ya mwanaume kwa ukuta.
Ah, hiyo naye ni hiyo naye ni yangu.
Ya rais wa Uganda.
Ilikuwa hiyo hata ilikuwa actually ilikuwa ni nani?
Rais wa Uganda.
Ilikuwa ni ya King. Nilisahau kupea Master kwa
Si ya mbona inakaa ya Museveni
Hii kofia ya King Master iko kwa Chichi.
Yeah, iko
makubwa.
Kwa hivyo King Master ataendea kofia yake kwa Chichi.
hapana, acha ujinga, ni mimi nilipeleka.
Okay. Sasa dunia imejua kwamba una nguvu za kiume. Unaweza jiprove aje?
Nitafute msichana mmoja, mimi siwezi vijana live mwenye alifanya. Nitafute mmoja tu haki ya Mungu, rafiki best yako tu akuja niongelee.
Dunia inajua kwamba bora yako ijakatwa, utaprove aje?
Bwana venye wataprove approve.
Oi. Okay, I feel for you my guy.
Hapo naye ni ukweli. Umeona? Haijatairiwa, kitu haijakatwa, kababa kako na 30 years.
Na so umesema haukudinya Chichi at any given point, hata kumshika matiti,
Ah, hapana.
hata kumshika kinyweru,
Hapana bado.
lakini mlikuwa nalala kitanda moja.
Hapana.
Na si Chichi ni mlevi. Mwanamke alewe apate nyege ukose kudinya umbwa.
Sijui sikuwa na feelings.
Nya, yo chuti ni Mjaluo.
Guys, I have a recording.
But it is true now hajakatwa.
Omondi, nimekumbuka niko na recording yenye inaweza prove ushaikunywana.
Because hakuna venye dem analewa 24/7 utakosa kudinya na uko naye hapo na unambao umbwa, kwani usimamishi mboro?
I have a recording.
Sikuje ni okay, nitafutie mtu nyingine ndio confirm.
I have a recording. I just remembered. Eh?
Tafutie moja.
Ah, bwana Malebo, Malebo uko na nyege 24/7.
I have a recording. Wacheni kuniignore.
Apenji Omondi. Koro dan koro idona bisha na nyako ne media. Lakini ya maana nyako mo ka reason kako reason by the way. Okay rogi.
Mwambie aongee Kiswahili ache kuongea
Reason ni mara gi mara opogore koro kanya.
To ni cloud kode nikech ang'o?
kumsikiza.
Ni cloud nade?
Eh? Mano ni agreement, mano ni mana agreement wanatimo for one week. To kelo feelings moko moko adwa.
To bi go nyaka shopping gi agreement.
Ano kako ni shopping.
Ngoja, hakufanya Chichi shopping.
Hapana.
Na zile vitu alisema wewe ndio ulilipa?
Ni uongo, ache kudanganya. Hiyo ni kuniingiza box na date na mimi sikuwa nadai.
Nani alilipa shopping?
Yeye ndo alilipa.
Ui, amkeni! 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 Alijilipia.
Muulize kuhusu boxer.
Sio mimi.
Muulize kuhusu boxer.
Na kuinza TikTok.
What? Stop. You know what, Omondi?
Eh, kwanza TikTok.
Ui, tunajipeleka shopping, tunajifanya tumeparanuka cha kona do. Ui, amkeni! Ngoja. Kwa hivyo alijifanyia shopping.
Muulize about, mbona muulize about
Eh, sasa kudanganya mbele ya Mwenyezi Mungu bwana, mimi sikufanya hizo shopping bwana. Eh, acheni kuniekelea.
So ni pesa yako gani ametumia mingi?
So far so good, mimi hajanitumia pesa zangu. Sasa nitakuwa nimedanganya, hajatumia pesa zangu ati whatever. Hiyo
Ui, amkeni. Amo yawa hapa nje. Kwa hivyo kufanya hizo shopping ilikuwa hype kwa kamera.
Ah, si.
Yaani Chichi unakuja kutuomba pesa ya mchango tukuchangie, naona pia unafanishi mwanaume.
Wa. So wewe ulikuwa tu unamtumia kupata hii kurudisha fame.
Olundi,
Ah, tulikuwa tunatumiana. Tuliagree hivyo.
Oh, yeye pia fame yake ilikuwa imesuka.
Eh, ilikuwa imeshuka, alikuwa na heal na mimi alikuwa anataka kufilisha ule jamaa. Atafute mtu handsome ndio ule jamaa asikie vibaya. So
Oh, alikuwa anataka ku overcome ile ogwang yake.
I told you, I told you.
Ile ogwang nayo alitoa wapi?
Akiaka hata penje.
Juu nilikuwa nashindwa bro, unadinya di mkamba di surely hata kama kata kionge class bwana.
Sasa wewe ukiniona naweza fanya anyalo timo mimi naweza fanya kitu kama hiyo ukiniangalia vizuri Omondi venye wewe umenijua nimejulikana kitambo.
Hata kama hauna class, mtu amemiti mpaka Diamond ili peko chundi thing of the kama ni Dragon.
Anyalo timo gima kamano kiparo hii. Wewe umenijua lini?
Nilishtuka sana.
Hata mimi nilishangaza sana hiyo jambo mkiongelelea.
But because I knew it's content, mbona ni jambo.
Kwa hivyo huyu dem alikuwa na clout na wewe ndio arudishe fame.
Kwani clout si mbaya? Hiyo ni agreement, tuli agree. Siwezi sema ati ni mbaya.
Na sasa saa hii akikuamua anakutaka ya ukweli.
Si, mimi siko interested, sina date. Na anajua.
Okay, na ni mtu unaweza date kulingana na venye ulikaa na yeye venye ananuka jaso nini?
Hata kwa kifo siwezi.
Eh?
Hata kwa kifo siwezi.
Umesema huwezi mdate hata kwa kifo.
Hata kwa kifo siwezi.
Ni heri upigwe risasi ya mkundu.
Yaani hata ya makende hiyo ipasuke kabisa iende. Siwahi kuwa na makende tena.
Kwani ni mchafu ananuka jaso ama shida ni nini?
Nilizani nimepata,
Sitaki kumtukana, kuongelea mambo mingi bro.
Okay,
kumbe
Siwezi.
wachana kidhuluo, wachana kidhuluo.
nimepatikana. O.
Huyu Odungo.
Okay, type onge gimoro kanyo but mambo ya uchafu eriko.
Hey.
Ame sijui ano ken type. Okadeti kama Afrika.
Eh.
Adeti kama wazungu.
Hui, hii imeenda.
Anataka kuniharibia nyota wa mademu wa majuu bana, mademu wangu wa majuu.
Ah, imesemekana hujatahiri na una mboro. Umejua hiyo amekumaliza kwa ground unless you prove us otherwise.
Aya, so okay, nitakutumia uonyeshe watu.
Nitumie saa hii.
Siwezi tuma sasa niko kazi, nitakutumia.
Sasa na wewe kwa nini unaitisha mbona mwanaume mwenzako ya nini sasa?
Ingia kwa choo. Now hata usijali kama imeamuka.
Olundu lenu.
The first thing is to confirm kama umetahiri.
Haya ni maajabu sasa.
Umejua mboro kuanguka, mboro zote zinaamuka. Ina depend inaamuka for how long. Si ni kweli? Sasa sisi hatuna haja na mboro kuamuka. Because mboro inaweza amuka ikae 1 minute, 2 minutes ama the whole day. Sasa wewe nitumie nione kama umetahiri hapo juu tu peke yake na utume uso yako. Sawa?
Sasa sana kutumia na baadaye nikisha jioni nitaingia kwa podium alafu nitakutumia jioni. Sasa hivi niko Nitakutumia jioni.
Changamuka, changamuka. Lakini mi ulinisukiza level unadinya Chichi.
Nitakutumia jioni. Onyeshe dunia wajue venye mimi ni noma.
Sawa. Haya.
Hapo. Ha?
Wacha nikucall, wacha nikucall. Nilikuwa nimepunguza sauti, poleni kama mmeongea kama sijui.
Nalia pole, nalia pole sana, nilizani nimepata, kumbe nimepatikana yo.
Kumbe nimepatikana oh. Nalia.
Takoma.
Ili limeniumiza sana. Ili limenimaliza. Awamu hii ni aibu sana. Mutu kukua malebo. Eti nimepata mtu wako na pesa. Amenipeleka shopping. Kumbe ni coins za TikTok umetoa. Hey! Auo.
Guys, guys, namba iko kwa hapo kwa bio. Tuma 100, tuma 200, tuma tuma. Ukishatumiwa unachukua unafanishi mwanaume. Mwanaume ndio anakuaibisha left right center. Umebaki na lipstick ya red kwa mdomo. Motherfucker. Da.
Sio lipstick, inaitwa lip gloss.
Hii ni aibu ya mwaka.
Ai, ni aibu ya mwaka jameni, hii ni aibu ya mwaka.
Endelea.
Mimi sijui hizo mambo, mambo ni za wanawake.
Ndio maana analewa.
Endelea.
Nasema hata kwa ndoto, hata kwa kifo hawezi kuwa na mtu kama wewe. Can you imagine that sentence? Oh my goodness. Nishaambia wanawake mjipende, jipendeni, mjiheshimu, utaheshimiwa. Lakini angalia hizi aibu za mwaka, too much information.
Amekutumia hiyo mboro?
Tulia, wewe si wamesema kuma yako ni chafu ndio kutuma kaa nayo. Hebu niangalie hiyo.
Kama kuma haina kama hiyo mboro haina nini eti inaweza funga kama mtura. Niambie, nikae nikijuanga mapema mapema.
Can you imagine Chichi unaambia eti kuma yako haina insurance? What the fuck? Ajajajajaja, siwezi kukubali.
Mimi siuzi. Si hata wewe ulienda kununua kuma Dubai.
Eti haina
Si hata ulienda kununua kuma Dubai. Mimi sina, siuzi kuma.
haina shida.
Mimi sipeani kuma.
You cannot Chichi tu ngoja.
Mimi niko zangu Dubai na enjoy maisha.
Boscan ngoja, Boscan ngoja. Chichi, kuna watu TikTok wa dressingi. Kuna watu ukiguza tu hivi utaisha. Yaani utaisha kwa ground completely. Usijaribu kuelekea penye unaelekea. Boscan na mimi tunajaribu kukuguide through three humor. So usijaribu kuguza Boscan kwa hii TikTok. Utaisha. Uliza watu waliguza Boscan wako wapi? Ulizanga watu waliguza Boscan wako wapi? Sawa? Wachana nayo kabisa. Anyway, unmute Chichi, pole.
Omondi, unaniambia kama nani? Siwache advice ani advice ani advice. We apart from kuanika Lin, ni nini ingine unaweza niambia?
Wewe unaanza vita utamaliza? Tulete agree. Uko sure utamaliza hii vita? Tuanze.
Wachana na mimi ni advice iwe na Boscan.
Uko sure utamaliza hii vita tuanze? Tuanze hii vita.
Ninakuuliza, wewe unaniambia kama nani?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Wewe mwenye unaweka hadi bibi yako
Tu agree. Calm down, calm down, calm down. Calm down.
Bloody fool. Ami huwezi niambia shit by the way.
Calm down. Calm down. Kwanza hapa
Umeshatuonyesha bibi yako unaniambia kama nani?
You cannot talk to others like that kumanina. We msichana chokora, kuma inanuka nini? Mboga imelala unakuja kwa address wazee aje? Ha? Wewe umetoka kwa kijiji jana na ndio unarudi kwa kijiji tena, una address wazee aje? Unaona rika yako hapa? Ha? Unaona hata rika ya baba yako hapa? Ha? Wewe bado uko TikTok, umekaa TikTok hizo fame zote, kitu umetoka nayo ni pombe. Kumanina unaongelesha nani hapa? Hizo ikulia. Unaongelesha Boscan kama nani? Kofia Boscan anavaa labda ununue in 10 years. Wewe unatuongelesha ni sisi kama nani? Ha? Tunajaribu kukuguide. We are guiding you on the way forward. Umepotea njia na TikTokers are happy. Sasa sisi wenye tuko concerned tumekuloleta hapa ili uone. Hata tu sabuni uweze nunulia kama tutakugift. Unakuja kuongelesha watu wakubwa hapa aje? Rudi ushago. Yule ambaye aliokota Chichi the moment alitoka huko Oman. Hivyo rudi ushago. Otherwise utaanza kuuza kuma yako hapa. We have seen beautiful ladies on camera. Wenye wanauza kuma. Wewe sasa ni nani? Ha? Kuna watu unaangalia una address mtu, huwezi tupa maneno. Saa 2 asubuhi umeanza kulewa. Peter Kioi ako wapi mwenye alikuwa anaamka asubuhi kulewa? Where is Peter Kioi? Saa 2 asubuhi ushaanza kukaa kwa kamera. Ati unachukua zile vibes za kina Menes. Eti cheers, cheers. Una cheers nini? Guarana.
Focus na shingo hapo, kwenye mapua, kwenye masikio, kwenye meno.
Una cheers guarana kwa kamera saa 6 usiku, saa 6 mchana. How are you going to change? Na hurumie mtoto wako saa hii kwa sababu ushakuwa malebo. Kidogo kidogo utaanza kuwa na big daddy kwa life kama Queen A. Cheers, unazima. Cheers, unazima. Unakuwa mtu useless. Ulipata a very good fame. Lakini nini? Masikio ya kuaga hata uweke prito nitaaga dunia. Haukusikia chochote. Mkamba jangekupea jina mzuri sana. Ungetumia hiyo ujinga ya Mkamba kutengeneza uwerevu yako. Ungetumia ujinga za Mkamba kukua mwerevu, haukutumia. Ukapatana na Diamond wa Kenya akakutumia. Na ameniambia kuma yako inanuka by the way, enda uoshe kuma guok. Guys, hapa comment section kuna mtu tu anataka tu Boscan amesema hiyo followership, hiyo fame. Kuna mtu anataka tu hiyo fame on this TikTok. At least you can get yourself somewhere. Sasa unakuja kututukana sisi tunajaribu kukuambia Chichi haukufanya vizuri. Unatukana aje? Unatutukana aje? Kati yako na sisi nani anahitaji mwingine? Ha? Tukiamua huwezi kaa TikTok, hautakaa TikTok. Tukiamua sasa hautakaa hapa, hautakaa hapa. Mimi peke yangu si mtu yote. Na kuhangaisha mpaka urudi ushago. Naweza kuhangaisha mpaka urudi ushago. Wewe unaniona hapa nimekaa hapa. We bwana, we ni kama umetuona usiku. Kwa mtu unaweza sikiza wazee. Boss kana sio mtoto mdogo. Mimi labda unaweza nidharau juu tunakaa age mates. Ukiona pahali Boscan anapanda, ni pahali pa kuna heshima na kuna ile what we call common sense. RM, leo tunachanga nini? Shuka hapa. Guys, kila mtu anaomba hiyo chance. Hata Chicha ako hapa anaweza waambia kama nadanganya. Kila mtu anaomba hiyo chance ya fame. Ili wa change hata boma ama a change status yake. Kazi tubiro peko londe kae ni anaanza kutuambia ni sisi tutamuaddress kama nani? Sisi ni akina nani? Ati ule usijende kufanya nini? Ako mpaka na nguvu ya kuaddress Boscan. Enyewe Waswahili walisema kwamba cha mkufu wasikii dawa kiango. Cha mwadhi.
Omondi.
Yes, nani teacher.
Kwa pointi zako mahali nimepick, umemwambia ukweli.
Ni hapo mambo ya pombe. Kuchia asubuhi asubuhi sasa hivi na yeye nimeshangaa kumuona na hiyo pombe. Hata sisi tumekuwa hapa, pombe tunaipatanga on weekend na tunakunywa tukipima mfuko. So Chichi, if you are still here, sometimes sio kila kitu inaweza kuwa mzuri, lakini can you pick that one? Saa hii tuna amekufananisha na Kioi. Kioi tulilia kila mtu hapa akalia kutoka kwa Boscan. Japa tafadhali. Punguza hii pombe, punguza hii pombe. Na tujai kuwa na tajiri mkubwa sana kama Kioi, lakini saa hii sasa hana kitu. Hakuna mtu ameshika hii pesa TikTok than Kioi. So ukiweka pombe ndani, it will cost you big time. Thank you.
Saa 6 mchana mtu ana cheers. Msichana mdogo mwenye bado anapaswa kung'ang'ana na background. Wasichana wako sharp kwa hii TikTok. Very sharp. Unaona msichana ako live na watu wawili na anakaa maisha hata wewe na watu 10,000 hamwezi kaa. Wasichana wako sharp TikTok. Mtu anaomba tu Mungu amsaidie na fame kidogo. Mtu anaomba tu Mungu amsaidie na fame kidogo. Wewe umeshapata jina, umeanza kulewa kwa live. Haya, one day utatukumbuka. Otherwise kwenda na huko. This is the problem of lowering yourself to such levels. I told you, I don't address local people because you will never reason with a local person. Hautawahi. Hapa kuna mtu anaomba tu Mungu, Mungu saidia tu nipate hata 1 10,000 followers, nijulikanange TikTok. Niwe naweza ongea na mtu niambie, "Hey, Berry Black ni aje? Niwekee thao," ananiwekea. Nani Boscan ni aje? Niwekee 5000, ananiwekea. Kwa sababu ya who I am to them. Atakuwa kama Queen A. Queen A is hata sasa Queen A amelewa. Naweza mpigia video call, amelewa. Even as we speak Queen A is drunk. Hiyo ni maisha ambayo huwezi, you will never siulize Kioi. Siulize Kioi. Sama muuliza Boscana kwa hapa anajua. Kama nadanganya.
Let me echo sentiments zenyu.
Niaje?
It's very sad where this girl is headed towards. Alipata platform vizuri, I don't know what's happening to her, but again, yule Diamond naye yuatudanganya. Tuambianeni ukweli. Huyu jamaa amekula huo mtoto, tuambianeni ukweli. Wajua pia asitubebe kama wajinga.
Ni venye hataki kusema juu ya aibu.
Man, this is sad. Huyu msichana ajifikirie vizuri. Hiyo kiherehere, hata sidhani kuna watu hata mimi I even regret. Mtu kama huyu utamsaidia hata aje honestly? Anakuja vibaya. Hey, Mungu amuonekanie bana.
Ah, lakini umejua pia mimi sijui, I don't know, mimi sijui aki Mungu. Mimi sijui nini inakuanga na mtu. Fame na bwana ne, ulizeni Boscana amekuwa hii platform in milele na milele. They know wameona watu hapa hii TikTok walikuja na wakaisha haraka na wakarudi ushago. Walikuja vizuri sana. TikTok inataka akili, baadhi yetu, me included. Kama si akili singekuwa hapa. Kama si akili bado ningekuwa either ushago somewhere. TikTok inataka akili. TikTok hakuna pesa venye watu na make, but ni akili ndio inatoa pesa. Sasa wao walikuja TikTok tu kidogo kidogo akapata fame. Shida ni lakini let me tell you, Berry Black. They say what comes easy. You see, she's not struggle for the fame. Hakuna kitu walifanya, walikuwa
Akolo usiseme it what comes easy.
Yeah, true.
Ni akili ya mtu sometimes unapopata unafaa ujifikirie beri, nimetoka wapi na ninaenda wapi.
True. Actually, this kid, Exactly.
Yeye amekimbia haraka, sasa ako kwa bed sitter.
Alafu
Usiingie kwa bed sitter uanze kupiga shoto kwa bed sitter.
na hata the
Ng'ang'ana kwanza utoke hata hapo uingie kwa nyumba ingine kidogo, at least have some savings, maybe najua anaweza kuwa na savings, alafu ndio anze hizo shoto shoto. Shoto shoto utapiga shoto shoto na watu wako kwa mtu ako kwa single room. Shoto shoto. No.
Kwanza
Shoto shoto piga kama ume advance.
unaona hii story ingine imekuja TikTok ati shote shote. Itapoteza watu wengi sana. Watu wako repressed huko majuu wanafungua live na pombe ati shoto shoto.
Ah,
Lord.
See, there are things you don't do kama ujaenda kazini ukaingiza pesa yako ndio ukarudi kwa nyumba. Hao watu unataka kukaa hapa mchana yote wapiga shoto shoto, yet gift unapata within the day haziwezi fika hata elfu 1K. Unaishindana na watu wenye mtu ashatoka job zake ameenda ameingiza. Honestly, we drink. Umondi mimi mnanijua mimi nakunywaga, lakini nishatoka job nimeenda nimeingiza pesa zangu, naja na kunywa pesa zangu kwa nyumba pole pole, polite. Lakini yao yenye naona asubuhi ni kurukaruka tu kwa lives, kurukaruka tu kwa lives. And this girl is losing it completely. This girl is losing it completely. Aende.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.